Sham. Thank you, Jesus. Asante kwa Bwana. Nakuja tena, tunakuja kwako mahali ulipo. Tuna neno la Mungu adhuhuri ya leo, our lunchtime meeting. We thank God for you. We thank God even for your listening and also when you are viewing this broadcasting that we are doing in Jesus' name. It is our prayer that the Lord will answer your prayer. It is our prayer that the Lord will come to you wherever you are and will also uplift you and bless you. Thank you for listening. Thank you for viewing. I want to talk about the stages of waiting upon the Lord. The stages of waiting upon the Lord. All of us, we know that we have been talking about waiting upon the Lord. Many people have been waiting upon the Lord, expecting the Lord to do greater things, healing, divine miracles, and even supplying their needs in the name of Jesus. Lakini sasa nataka nilete neno linalohusu kungoja Bwana katika stages ambazo anapatikana. Maana Mungu hapatikani tu kila mahali. Mungu si kama stima ya kwamba unaweza kumuwasha na unaweza kumzima. Mungu ana akili, Mungu ana michoro, Mungu ana mafikira, Mungu ana makusudi, na kwa hivyo ni vizuri tukikaa tukimgoja Bwana tujue tunamgoja wapi na tunamgoja katika hali gani. Kitabu ni Isaya 40 aya ya 28 hadi 31. Kitabu cha Isaya, the book of Isaiah chapter 40 verse 28 up to 31. Glory to God. Sante kwa Bwana Yesu. Sante kwa Bwana. Nashukuru Mungu alasiri ya leo. 40, 28, 31.
Je, wewe hukujua,
Wewe hukujua,
hukusikia,
hukusikia.
yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia,
Muumbaji wa misho ya dunia hasimii wala hachoki.
hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Yes.
Huwapa nguvu wazimiao,
Huwapa nguvu wazimiao,
humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka.
Yes. Wataanguka.
Bali wao wamgojeao Bwana
Bali wao wamgojeao Bwana
watapata nguvu mpya,
watapata nguvu mpya,
watapanda juu kwa mbawa kama tai,
watapanda juu kwa bawa kama tai,
watapiga mbio wala hawatachoka,
watapiga mbio wala hawatachoka,
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Biblia inaongea juu ya wale wamgojao Bwana, ya kwamba Mungu hachoki, Mungu hasimii, Mungu ni Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Yakobo alikuwa amesema, mambo yangu Mungu hasikii, mambo yangu Mungu haangalii, mambo yangu Mungu hashughuliki naye. Na basi akanenewa Yakobo, akaambiwa Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, Mungu wa milele hazimii, tena humuongezea nguvu yule ambaye nguvu zake zimeisha. Tena wale wamgojao Bwana wataenda kama tai. Na nilipokuwa nikiangalia neno hilo, nisikae hapo sana, lakini niliona tunapofikiri kumgoja Bwana ni lazima tujue tunamgojaje Bwana na tunamgoja wapi. Siku ya leo ukipenda kugoja kwenda Ulaya, ni lazima ujue mahali ambapo utaingia ndege. Huwezi kwenda kukaa msituni, huwezi kwenda kukaa sehemu zingine, lazima utafute uwanja wa ndege, na unajua ya kwamba hapo basi ni lazima ndege atatua, na hapo unaweza kwenda. Iwe ni katika magari, wale wasafiri wanaopitia katika magari kama basi, kama matatu, ni lazima wajue stage iko wapi Na ni mahali gani anaweza kukuta gari limpeleke. Na wale wengine ambaye wanaenda na gari la moshi wanajua kwenda station, na mahali hapo wanajua saa ile imeamriwa gari hilo liende, gari la moshi ni kweli litaenda. Na katika kumgoja Bwana, tunapotaka Bwana aje ili ajibu maombi yetu, ili aponye, ili abariki, ili ainue. Mungu hachelewi, Mungu hasimii, Mungu ni yule yule, lakini lazima tuwe katika stage yake, ni lazima tuwe mahali pake, ni lazima atukute mahali ambapo anapatikana. Glory to God. Bwana asifiwe. Nataka kuongea juu ya mahali patano ambapo bila shaka ukiwepo hapo na kumgoja Bwana, Bwana atatokea, Bwana atakuponya, Bwana atakuinua, Bwana atakuongezea nguvu, Bwana ataweza kukubariki, Bwana ataweza kubadili maisha yako. Katika stage ya kwanza inaitwa stage ya utakaso, kujitakaza. Katika maisha ya utakaso, waraka wa kwanza wa Yohana 3 aya ya 3. The first stage that we need to wait upon the Lord is at his sanctification, holiness. We need to stay there if we are waiting upon the Lord.
Na kila mwenye matumaini haya,
Na kila mwenye matumaini haya
katika yeye hujitakasa,
katika yeye hujitakasa
kama yeye alivyo mtakatifu.
Kama yeye alivyo mtakatifu. Mwenye matumaini haya, somebody that is hoping, somebody that is waiting upon the Lord has to sanctify himself. He has to be in that stage. Huwezi kumgoja Bwana ikiwa unaishi maisha ambaye hailingani na mapenzi yake, ikiwa haudhamini utakatifu wake, ikiwa haudhamini utakaso. Biblia inasema yule mwenye matumaini haya, yule ambaye anagoja, yule ambaye ameomba Bwana na anataka Bwana aingie, amponye, aweze kumpatia thawabu yake, yeye hujitakaza. Katika utakatifu tunafahamu ya kwamba there are many ways we were washed. The Bible say we were washed. The Bible say we were cleansed. Tulioshwa, tulisafishwa, tulihesabiwa haki katika jina la Bwana. Lakini kuna utakaso wa kwanza ambaye tulitakaswa tulipookoka, na kuna utakaso unaoendelea. We have to continue to be sanctified. Hata mtoto akizaliwa anaoshwa, anatenganishwa na mwili wa mama yake, anatenganishwa na vile amezaliwa, lakini hiyo haitoshi. Kila siku anaoshwa, kila mara anaoshwa. Hata akiwa mtu mzima bado ataendelea kuoshwa, bado ataendelea kujiosha, na akiwa mtu mzima atafundishwa kuishi maisha masafi. A very healthy man must be clean. Bwana asifiwe. Nami nasema katika hii stage inafaa sana. Biblia inasema tulioshwa na damu ya Yesu, na damu hiyo Waisraeli waliambiwa waipake katika gumba la vidole na katika vidole vya mguu vilivyo kubwa na sehemu hizo njiani, maana walihitaji damu njiani baada ya kuweza kupaka katika milango ya nyumba zao kule Misri. Baadaye wakiwa jangwani waliambiwa wapake katika masikio yao, wapake katika vidole, wapake katika vidole vya miguu. Damu ya Yesu inaendelea katika utakaso. Kitu kingine kinapatikana katika utakaso ni kwamba neno la Mungu, nyinyi ni safi Kwa sababu ya lile neno nimewanenea. Watu wanaoshwa na neno la Mungu. Hata wakati huu ninaongea na wewe, neno hili linaendelea kukutakaza na kukufanya upya na kukutayarisha. Na hata baada ya kuoshwa bado tuna usafi unaopatikana katika majaribu mbalimbali. Tunatakazwa kama dhahabu safi. Tunaendelea katika environment ile tunapitia, tunapata usafi. Mwenye matumaini hii yeye hujitakaza. Bwana asifiwe. Stage hii Mungu anapatikana katika stage ya usafi, katika stage ya utakazo. Mungu anapatikana, anajibu maombi, anajibu maombi yetu, anakutana na mahitaji yetu ya kila siku. Hata kama tumeomba na tumemgoja, tukae katika stage, tusihamahame. Kaa hapo, goja Bwana. Twende katika stage ya pili. Bwana asifiwe. Tuko pamoja nawe, naongea juu ya stage 5. Stage ya pili ambayo tunahitaji kuwa ndani yake ni stage ya imani. We wait the Lord but by faith. Kwa imani tunakaa tukigoja Bwana. Katika waraka wa Rumi 4:20 na 21 inanena juu ya Ibrahimu, jinsi alivyokaa baada ya ahadi aliyoahidiwa na Bwana. Ibrahimu akaahidiwa ya kwamba atakuwa baba wa wengi, na miaka 25 hakuwa amepata mtoto. Akitazama hali ya mke wake Sara, na hata yeye alikuwa na miaka karibu 100. Lakini Biblia inasema namna gani katika Warumi 4 aya ya 20? Tusomewe.
Lakini akiiona ahadi ya Mungu,
Lakini akiona ahadi ya Mungu,
hakusita kwa kutoamini,
hakusitasita kwa kutoamini,
bali alitiwa nguvu kwa imani,
alitiwa nguvu kwa imani,
akimtukuza Mungu,
akimtukuza Mungu,
huku akijua hakika
huko akijua hakika
ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi,
ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi,
kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki.
na ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Ibrahimu, Biblia inasema, akijua hali ya Sara mke wake, ya kwamba amepita siku anaweza pata mtoto. Na Biblia inasema na kwa muda huo mrefu hakusitasita katika imani. Aligoja miaka 25 bado hajatimiziwa, lakini huko akimtukuza Mungu, Mungu awezaye kutenda yale yasiyowezekana. Na Biblia inasema ananena juu ya mambo yasiyekuweko kana kwamba yako. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamwamini. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamgoja kila siku. Na tukigoja Bwana kwa imani ya kwamba katika imani hatuchoki, katika imani hatuondoki, katika imani hatujiuzulu, lakini hatuzitaziti katika imani. Tunajua Mungu atakuja. Hata kama shida yako imeongezeka, hebu nikupe uhakika ya kwamba Mungu hachelewi, ya kwamba Mungu atakuja, ya kwamba Mungu atakuponya, ya kwamba Mungu atakurejeshea, ya kwamba Mungu ataonekana katika jamii yako. Kile kinahitajika ni kukaa kwa stage. Oh, Bwana asifiwe. Stage hii ya imani ni stage ambaye Mungu ni lazima aipitie. Apite hapo na atende mambo makubwa na akutendee bila shaka. Usiondoke katika stage hiyo, usizurure zurure, usiende hapo na hapo kwa kutoamini. Ibrahimu baada ya miaka hiyo alipata Isaka, na neno la Mungu lasema Mungu akatokea, maana Mungu wetu ni Mungu wa kweli. Neno la Mungu lasema Mungu si muongo aseme, si mwanadamu aseme uongo. Yeye hutimiza, yeye huja. Sijui unapitia nini, uko kwa stage, umekaa katika stage. Ukisema unaenda na gari ama unapanda matatu na alafu hauko kwa stage, uko nyumbani unakaa, kweli wewe unaenda popote? Unasema unaenda Ulaya na huko haujaingia kwa uwanja wa ndege, na unasema unaenda, wewe hauko stage. Wale watu wanaogoja Bwana wanakaa kwa stage. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Haya, stage ya tatu ya kumgoja Bwana inaitwa maombi. Ni lazima ukae katika maombi. Kitabu cha Yakobo 5:16 hadi 18, 16b inasema stage ya maombi. Unangoja Bwana, unataka Bwana akupatie, ingia katika stage, kaa katika stage hiyo inaitwa maombi. Tusomewe.
Kuomba kwake mwenye haki,
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana,
kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Akiomba kwa bidii.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi,
Mwenye tabia moja na sisi,
akaomba kwa bidii,
akaomba kwa bidii, mvua isinyeshe,
mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua,
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua,
nayo nchi ikazaa matunda yake.
na nchi ikazaa matunda yake. Biblia hapa inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Stage hii ni ya maana sana. Biblia inatuambia Eliya aliomba kwa bidii. Oh my God, Bwana asifiwe. Kuna maombi ya bidii. Kuna maombi unakaa mbele za Bwana kwa sababu bado unamgoja Bwana, lakini uko kwa stage inaitwa maombi. Unaendelea kufunga, unaendelea kukesha, unaendelea kumshukuru Bwana, unaendelea kumtukuza katika stage hiyo. Maana inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Si maombi ya dakika moja, si maombi ya dakika mbili. It is a prayer that continues. It is a prayer that prevails. It is a prayer that goes ahead. It is a prayer that can demolish the work of the enemy. It is a prayer that can go through. It is a prayer that can make a breakthrough. Maombi. Bwana asifiwe. Wale waombao wanapokea, lakini mara nyingi unaweza kutopokea hapo hapo, lakini ukikaa kwa stage hiyo, kama vile Eliya alikaa akaomba Mungu, akaendelea kuomba, akaendelea kukesha. Hata ninakumbuka wakati aliomba mvua inyeshe, haikunyesha mara moja. Alikuwa anapiga magoti, anaingiza kichwa katika miguu yake, na baadaye anaomba, anamwambia mtumishi wake, enda uangalie uone kama kuna mvua. Na mtumishi anaenda anamwambia hakuna kitu. Anamwambia rudi tena, na anarudi, rudi tena. Alijua ya kwamba akiendelea kuomba katika stage hiyo Mungu anapitia. Bwana asifiwe. Tengeneza maisha yako katika kuomba. Jifunze kukaa katika maombi. Yes, prayer. Yesu alikuwa muombaji. Oh my God. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Haleluya. Unataka unagoja Bwana. Ndugu, mimi nagoja Bwana. Ndugu, nagoja Bwana kwa sababu ya ile jambo. Nagoja, lakini huombi. Hauko kwa maombi. Na Bwana unamgoja. Nakaa tu namgoja Bwana.
Lazima uwe kwa stage ambayo inaitwa maombi. Unaendelea kuombea jambo hilo, unaendelea kukesha, unaendelea kumuita Bwana, na Bwana naye atapita. Hata kama hajakwambia ni lini, ako njiani, hiyo ndio stage yake. Hapo yeye hupita kila mara na atapita hapo. Waombaji hupokea. People who pray, they receive their needs. Kaa katika maombi. Bwana asifiwe. Kaa katika maombi. Ambia mwenzako, kaa katika maombi. Jifunze kuomba, jifunze kukesha, jifunze kuomba maombi. Biblia inasema siku zake Yesu za dunia hii aliweza kumtolea yeye awezaye kumwokoa dua na maombi pamoja na kulia sana na machozi. Yesu alikuwa katika stage ya maombi, dua na maombi pamoja na kulia sana na machozi, naye akasikiwa. Bwana asifiwe. Akasikiwa. Ni stage ya maana sana, inaitwa maombi. Na stage ya nne, inaitwa uvumilivu, patient. Ukae katika hiyo stage, uwe na patient. Katika kitabu cha Wahibrania 10:36 aya ya 37 inasemaga ya kwamba tukisha kuwa 36, Biblia inasomekaga namna ile. Hebu soma hiyo 36, inasemaga maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Mnahitaji saburi. Saburi is patient. You need patient. Unahitaji kuwa mtu wa subira. Unahitaji kuwa mtu wa kugoja. Unahitaji kuwa mtu ambaye haondoki lakini bado anagoja, anakaa, anasubiri mpaka apate ile ahadi. Huyu ni mtu wa Mungu. Mungu akikuahidi jambo, inawezekana asije wakati ambapo labda unagoja. Watu wengi wameponywa, watu wengi wametendewa miujiza, watu wengi wamemuona Bwana. Siku moja kulikuwa na jamaa alikuwa anataka kuombewa na alikuwa na mkono ambayo ulikuwa na kanza, na katika hiyo mkono wake, akiwa hiyo kanisa ambayo alikuwa anaenda, kila mara alikuwa anamuimbia Mungu na kuinua mkono. Watu wengi hawakujua ya kwamba mkono ni mgonjwa, mkono una kinonda kikubwa, na mkono huo anauinua, anasifu Bwana, amevaa nguo ambayo imefunika. Na ikamalizika mwaka na ikaendelea, na jamaa huyo kukiimbwa anamwimbia Bwana. Ameomba lakini Mungu hajatokea. Mpaka siku moja mhubiri moja ambaye alikuwa ametoka ng'ambo akahubiri, na ule mkono wa jamaa huyo ukaguzwa, na yeye hakujua, lakini akaenda nyumbani. Siku ya wiki ya pili akaja kanisani, akatoa ule mkono, akaonyesha watu vile ngozi zinamwagika, vile ngozi zinamwagika kwa mkono wake. Mahali ambapo palikuwa pagonjwa ndio pana kinonda, lakini kinaanza kumwagika. Na watu wakauliza, na huyu jamaa kila mara alikuwa anaimba na hii mkono alikuwa anainua juu, na hakuna mtu aliambia ati ni mgonjwa. Oh my God, hallelujah. Jamaa huyu alikuwa anamuimbia Mungu huko akimgoja, akiwa na subiri, akijua Mungu aliyeahidi ni mwaminifu, akijua Mungu atatokea, akaendelea kuimba. Biblia hapa imesema ya kwamba inafaa muwe na subira na saburi, mkiisha kuyatenda mapenzi ya Mungu, baadaye Mungu atatokea. Yeah? Bwana asifiwe. Aha, kuwa na subira, kuwa na subira kanisani. Usiwe mtu wa kubabaika na kuja mbio.
Endelea kuwa na subira. Hata kama umemuona dada yako amebarikiwa, mshukuru Mungu na useme, I am the next person. Mimi ni mtu wa pili. Wakati wangu utafika. Endelea hivyo, maana ombi lako litajibiwa. Ombi lako Mungu anakuja nalo. Miracles will happen. God will perform his word. Mungu atathibitisha neno lake. Hata siku ya leo ninaponena, kuna watu Mungu atakutana nao katika jina la Yesu. Wamekaa katika subira. Haleluya. Bwana asifiwe. Twende katika sehemu ya tano ya subira. Sehemu ya tano katika kitabu cha Mithali 3 aya ya 9. Mara nyingi tumemuomba Bwana atokee nyumba zetu, atokee maisha yetu, aweze kutubariki hata katika baraka za kawaida. Katika hiyo 3 aya ya 9 tusome.
Mheshimu Bwana kwa mali yako
Mheshimu Bwana kwa mali yako
na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
na kwa malimbuko ya mazao ya shamba lako,
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
ndipo ghala zako zitakapojazwa divai mpya,
na mashinikizo yako
na mashinikisho yako
yatafurika divai mpya.
yatafurika divai mpya. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Many times we have prayed, but we are not in the stage of receiving the blessings. Such a blessing like normal blessing. Mungu kutubariki maisha yetu, Mungu kutupatia mali, Mungu kutupatia utoshelevu. Biblia inasema muheshimu Bwana kwa mali zako. Nobody, hakuna mtu ambaye si mtoaji ambaye hubarikiwe kwa mali. It is hard. In fact, unless awe na baraka za dunia hii. Lakini kama ni baraka za Mungu, zile anapeana, ana principles zake. Anasema muheshimu Bwana kwa mali zako. Give honor to God kwa kutoa mali yako, kwa kuilete katika nyumba ya Bwana, kwa kufanya kazi ya Mungu, na hapo ndipo ghala zako zitajaa divai. Ndipo Mungu atakuja katika mashinikisho yako. If you are praying and you need God to appear and also to give you prosperity and success, you must honor God with all what you have. You honor God with your tithes. Hallelujah. Bwana asifiwe. You honor God with your offering. You open your hands to the poor. You open your hands to the needy. And then, because the Bible says, whoever, yeyote ambaye hupatia maskini na wahitaji mali zake, amemkopesha Mungu na Mungu atamlipa. Kwa hivyo hapa inataka kusema ya kwamba hauwezi kubarikiwa kifedha kama mkono wako haukunjuki. Maana mkono ule unatoa ndio unapokea, na mkono ule unatoa ukiwa umekunjuka, na mkono huo basi unapokea na unarudi naye. Na kwa hivyo this is a stage of receiving. Glory to God. Bwana asifiwe. Umeomba sana, umesema Bwana nipatie nyumba, sitaki kukondesha, nipatie mahali pa kuishi, nipe pesa za kujenga. Go to the stage, start giving, start honoring God with your offering. Mheshimu Mungu kwa mali yako. Hii ni jambo ambalo wengi wametenda na wameona Mungu akitenda na wameona Mungu akitokea. Nimekupatia neno la stage 5.
Stage ya kwanza ni stage ambayo tumesema ni ya utakaso. Kae katika utakaso. Stage ya pili tumesema ni stage ya imani. Stage ya tatu tumesema ya kwamba ni stage ya maombi. Stage ya nne ni stage ya saburi, uvumilivu, na ya tano ni stage ya kumheshimu Mungu na mali zako, na Mungu anatokea. Mimi nimeona maisha ya wengi yakibadilishwa, lakini ukiwafuata unakuta ni watu waliotoa mali zao, ni watu waliokuwa na tabia za kutoa mali, za kuhubiri Injili, za kupeleka mali katika missions, za kufanya mambo katika mali yao, naye Mungu akaja akawabariki maradufu, akawainua, wakawa watu ambaye wametajirika kifedha, wakawa watu ambaye wametajirika kiroho na kutajirika kifedha kwa sababu ya utoaji. Ni vizuri kuamini Mungu na kukaa katika stage. Bwana akubariki. Nataka kuomba. Father, in the name of Jesus, nataka kunena na hawa wasikilizaji wa siku ya leo. Nenea ndugu huyo ili akae kwa stage, akae kwa